Huku taifa likiazimia kutimiza lengo la upanzi wa miti kikamilifu ili kuwa na viwango sawa vya kuhifadhi mazingira, sasa kuna haja ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanashirikishwa kikamilifu kuhusiana na vipengee tofauti vya shughuli hiyo zima. Mbali na kupanda miti inavyopaniwa, Wakenya wanashauriwa kwamba ni vyema kuzingatia sera madhubuti za upanzi wa miti kama njia mojawapo katika kusaidia serikali kuafikia ndoto ya mazingira shwari.
We are training them on various aspects, including resource mobilization strategies, tree nursery establishment and management, advocacy skills, so that they are able to identify various issues, policies, issues, challenges that are affecting them in this sector, so that they are able to address these challenges in a more effective.
Wakenya hata hivyo, ambao wamekuwa wakiyapokea mafunzo ya upanzi wa miti na jinsi ya kukuza miche, wanaelezea imani yao kwa matumaini makubwa yanayozalishwa na mipangilio iliyomo.
Miti inatusaidia kama wamama, tunafaidika kukuja hapa, tunaweka miti na makaratasi, tunapata pesa, inaenda inatusaidia kwa kulipa kwa watoto wetu kwa shule, hata kwa nyumba inatuchangia, tunakula chakula, hata mavazi tunavaa, vitu nyingi inatusaidia.
Ni ile kupata soko ya kwenda kuuza hii miti, kwa sababu wengi wetu tuko kwa reserve, hatujulikani sana. Hivyo ndio naomba watu wetu wapande miti kwa wingi, inasaidia sana.
Inatarajiwa kwamba kusipandwa tu miti bila kuzingatia vigezo muhimu kama vile chimbuko ya hali ya miti, mazingira yanayohitajika pamoja na sera zinazosukuma shughuli zima ya upanzi wa miti.
Huwa tunahimiza wakulima wetu wa practice agroforestry, kumix miti na crops. Kuna miti mingi ambayo tuko nayo yenye ni beneficial kwa wakulima wale wa mimea ingine kama chai, miwa, kahawa na mahindi na mimea mingine kama hiyo. Miti kama kariandira ukishapanda haidhuru sana, haiharibu mimea ingine. Instead, hiyo miti ni nitrogen fixing.
Caro Christopher, Undugu TV.